E bwana, habari ya saizi, tunaanza na simulizi yetu mpya ya huyu kaka yangu, tunaheshimiana sana, akashare na mimi na kunambia, naomba hiki kisa changu uwaambie na watu wapate kujifunza. Usisahau kwenda YouTube kusupport chaneli yangu, tunapeana support. E bwana, huyu brother anasema yeye kwenye maisha yake alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kwenda kwenye maklabu. Anasema alikuwa ni mtu ambaye wa kurudi sana night, wanaweza kaenda sehemu fulani, wakaenda misele, mida yake ya kurudi saa 8, saa 9. Anasema yeye alikuwa na marafiki zake watatu, walikuwa kila linapokuja swala wanasikia sehemu fulani kuna wasanii, wanaenda wanakaa huko mpaka saa 10, saa 9 wanarudi nyumbani. Wakisikia sehemu fulani kuna jambo hili, wanaenda wanakaa mpaka usiku, wanarudi nyumbani. Anasema tabia hiyo niliendelea nayo, ikafikia wakati kuna ndugu yangu aliniambia, "E bwana, tabia yako hiyo ya kutembea usiku achana nayo, utakutana na vitu vya ajabu, kwa sababu hii dunia ina mambo mengi." Jamaa anasema sikuweza kuamini na nikaona ni maneno tu ya kuambiwa, kwa sababu mimi wasiamini kwamba eti sisi kuna majini, kuna viumbe vya ajabu, ni uongo. Jamaa anasema siku moja tulikuwa tumeenda kwenye mziki. Baada ya kwenda kwenye lile tamasha, sasa wale rafiki zangu walikuwa wamepata wanawake, kwa hiyo wao wakaamua kubaki na kwenda guest na wale wanawake. Mimi ikanibidi sasa nitoke huko nirudi mpaka nyumbani. Anasema nilipopanda gari nikashuka stendi, nilipokuwa narejea sasa nyumbani nikiwa natembea, nikafika sehemu moja, kulikuwa ni sehemu yenye utulivu sana, ilikuwa ni mida ya saa 9. Anasema ghafla nikitazama mbele naiona sura ya mtu ya sasa. Jamaa anasema baada ya kufika mbele akaona ni sehemu ambayo yenye utulivu, yenye ukimya sana. Anakwambia mwili na kila kitu kikaanza kusisimka. Ghafla anasikia sauti ikimwambia, "Geuka nyuma, kwa nini unapenda kutembea usiku?" Anasema baada ya kusikia hiyo sauti akawa ameishiwa nguvu kiasi cha kwamba akawa hajui afanye nini. Ghafla anakuja tena kuangalia mbele yake hivi, anasema niliona kitu ambacho kinafanana na mimi, yaani mimi ninavyojiona mimi ndo yule mtu namuona vile vile kama mimi. Anasema ni jambo ambalo kwenye maisha yangu nilikuwa naona kama ni vitu vya utani, lakini yalipokuja kunitokea nikaona kabisa kweli hii dunia ina viumbe vya ajabu ambavyo sisi na macho yetu ya kawaida huwezi kuyaona mpaka labda viamue vyenyewe uvione. Anasema nilimuona mtu kama mimi, nikawa najaribu kumkwepa yule mtu, lakini ghafla nikaona kila nikijaribu kumtizama anaenda hewani, kila nikimwangalia anaenda hewani. Anasema ghafla nikawa nimeishiwa nguvu. Anasema nimeishiwa nguvu, nikakaa pale nikapigwa na upepo, nikaona ile hali kama imetulia, nikaendelea kutembea. Anasema nimefika mbele tena nikakutana na mbwa watatu. Anasema wale mbwa watatu kiukweli ni mbwa ambao walikuwa wanaongea kabisa, wanasema kila siku wewe una tabia ya kutembea usiku, unatoka wapi mida hii? Anasema ni kitu cha ajabu ambacho nilimwambia hata mama yangu mzazi, nilikutana na mbwa watatu ambao wanaongea, lakini mama akasema au ni wamkuja tu kwa sura za mbwa, lakini sio mbwa, ni watu wabaya, wanaweza kujibadilisha kwa kila staili. Jamaa anasema anamshukuru Mungu kwa imani yake, akawa ameombaomba pale, wale mbwa wakawa wameondoka. Na baada ya kuondoka, jamaa anasema akawa amerudi nyumbani kwao. Alipolala asubuhi palipokucha, anasema niliamka, kila kitu cha mwili wangu naona kama kimekatwakatwa, yani mwili hauna nguvu, yani aisee, niliumwa nikaenda mpaka kulazwa kama masiala, nimelazwa Muhimbili, nimelazwa mimi, niliumwa, huu mwili wangu niliisha, nilikuwa kama mtu ambaye yani nimekonda, niliisha. Mama amehangaika na mimi kutwa nzima kwa waganga, hospitalini, wapi, anasema nimeisha. Tukaenda mpaka Sumbawanga tumehangaika. Anasema namshukuru Mungu, akaja kupona sehemu moja inaitwa Tunduma, mipakani humo na Zambia. Alipofika hiyo sehemu ndo kuambiwa na yule mtaalamu kwamba wewe ulikutana na vitu vya ajabu, na kaida ya yale mambo kukutana nayo lazima uamke na homa, tena homa kali. Kuna wengine mpaka wanakuwa vilema kwa sababu ya hayo mambo. Jamaa akaambiwa usipende kutembea usiku kwa sababu hii dunia kuna watu ambao wanatawala usiku na kuna watu ambao wanatawala mchana, ambao ndo sisi tuko mchana, lakini usiku ni mida ya watu wengine. Ndio maana usiku ni usiku wa giza, kuna mambo mengi, kwa hiyo kuna hatari sana. Jamaa anasema tangu siku hiyo akajifunza na akaacha tabia ya kutembea usiku na kuambia rafiki zake kilichowakuta. Hata wale rafiki zake wakawa wameogopa na wenyewe wakaamua kuacha ile tabia ya kuzurura, na anamshukuru Mungu kwa sasa anaendelea vizuri, lakini japo afya yake bado, mwili wake ni mtu ambaye kama mwenye udhaifu, yani mwili wake hauna afya, lakini anasema at least namshukuru Mungu, naongea, napumua, huko mbeleni naendelea kutumia vitu na dawa, lakini kikubwa jamani, tusipende kutembea usiku pasipokuwa na sababu.
Usiku ni hatari sana. Mimi nilikutana na vitu ambavyo sikutegemea kuona sura ya mtu ambaye kama mimi tunafanana hivi, nishazoea kuona kwenye movie tu. Jamani, jamaa anamaliza stori yake anasema tujitahidi tusiwe tunatembea usiku pasipokuwa na sababu, tuepuke mambo mabaya. Shukrani sana.